ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kwa majina naitwa Ludovick Mtesigwa Kanibuye, ni mwenyekiti wa chama cha mbio za mitumbwi mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 30 kama tulivyotangaza kwa vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini na blogo zote nchini, ni kwamba tunaanza mbio za mitumbwi. Tunaanza mbio za mitumbwi kanda ya Ziwa. Uzinduzi tunaufanya wilaya ya Ilemela. Mbio hizi zitashirikisha mikoa yote ya kanda ya Ziwa na wilaya zake 11. Kwa hiyo tutaanza leo tarehe 30 na mwisho tutakuwa na fainali ya mashindano haya ya mbio za mitumbwi. Fainali itafanyika kwenye soko la Mwaloni Kirumba tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 12. Ndugu waandishi wa habari, faida ya mchezo huu, tuna faida kubwa na nyanja kubwa sana. Sisi kama chama cha mbio za mitumbwi tukishirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Utamaduni Michezo, tumeandaa mashindano haya kwa ajili ya kuwapa faida vijana katika nyanja zote mbalimbali. Vijana watafaidika kwa kupata zawadi, vijana watajumuika kwa pamoja kwa kufahamiana, vijana pia na wazee watakuwa pamoja kwa ajili ya ushirikiano na pia kujiingizia kipato na pia kuongeza utalii katika nchi na kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Hassan. Amina. Zawadi, tuna zawadi kubwa. Mshindi wa kwanza katika shindano la leo la wilaya, kwa sababu tuna kama nilivyotaja awali tuna wilaya 11. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi 300,000, mshindi wa pili atapata zawadi ya 200,000, mshindi wa tatu atapata zawadi ya 100,000, na washindi wengine kuendelea watapata shilingi 50,000 50,000 kama tulivyoandika kwenye matangazo yetu na machapisho mbalimbali. Nawapa wito wa Tanzania wote, hasa watu wa kanda ya Ziwa na maziwa yanayozunguka nchi yetu kama Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, kwamba mchezo huu ni mchezo wenye furaha, mchezo wenye kuleta tija, mchezo wenye kuleta nguvu na pia mchezo ambao unaunganisha jamii. Kwa hiyo nawakaribisha wote kanda ya Ziwa waendelee kujitokeza na wajiandikishe. Sasa hivi tunaendelea na usajili kanda ya Ziwa nzima, ili waendelee na usajili ili mashindano haya wote washiriki na waweze kupata hicho kiasi tulichokitoa kwa ajili ya mchezo huu.
Kwa jina naitwa Tadeo Filipo maarufu kama PDG Bonge, lakini nitasoma hotuba hii kwa ridhaa ya mwenyekiti wa mashindano ambaye mpaka sasa yuko hapa amekaa. Hotuba kwa mgeni rasmi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023. Chama cha mbio za mitumbwi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, leo hii tunaanza mbio za mitumbwi hapa wilayani Ilemela katika mwaro wa Igombe hadi tarehe 9 mwezi wa 10 Disemba tutakapofanya fainali katika soko la samaki Kirumba Mwaroni. Tukishirikiana mikoa yote ya kanda ya Ziwa na kupitia wilaya zote. Ndugu mgeni rasmi, mbio hizi za mitumbwi ni fursa kutangaza vivutio mbalimbali vilivyomo ndani ya ziwa letu Victoria, pamoja na kutangaza utalii, afya, viwanda, uvuvi bora na uendelevu, kipato kwa vijana, pia kuleta mahusiano bora. Mbio hizi zitashirikisha wanaume na wanawake, kisha wanaume na wanawake wote watapata zawadi sawa. Chama cha mbio za mitumbwi ndicho chama pekee ambacho kina uzoefu wa kufanya na kusimamia mchezo huu zaidi ya miaka 15 hadi hivi sasa. Hivyo wao kwa kupitia kampuni ya TMC tunapenda kuwakaribisha wadhamini mbalimbali ili kukuza na kuendeleza mchezo huu. Malengo hasa ni kukuza na kuendeleza mbio hizi ndani ya kanda ya Ziwa na maziwa mengine yote, hasa Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, Bahari ya Hindi na nje ya nchi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Utamaduni na Michezo. Mbio hizi ni daraja la kutangaza matumizi mazuri ya maziwa yetu yote nchini na kutoa burudani kimichezo. Pia ni fursa ya kuingiza pato la taifa letu. Hivyo basi, chama cha mbio za mitumbwi kwa pamoja na kampuni ya TMC tunatoa shukrani kwa wadau wote walioshirikiana nasi katika kuandaa mbio hizi za wilaya ya Ilemela na taasisi zote kwa namna yoyote ile. Hivyo natoa wito kuwa usajili unaendelea kwa wilaya zote tutakazozipitia kwa kiasi cha Tanzania shilingi 25,000 kila mtumbwi. Kauli mbiu yetu mwaka huu ni sema hapana, tokomeza ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nichukue fursa hii kwanza niwapongeze washiriki wote wa mashindano walioshiriki. Kwa niaba ya kata ya Bugogwa tunawapongeza washiriki wote walioshiriki, pamoja kuna changamoto za hapa na pale zilizojitokeza, lakini hazikuwakatisha tamaa washiriki kufanikisha zoezi la mashindano haya. Baada ya kuzungumza hayo, nipongeze kamati ya mashindano ya mitumbwi. Niwaombeni kila mwaka muwe mnakuja huku, lakini muwe mnatuarifu mapema na sisi tuandae watu wetu kwa ajili ya mashindano haya. Baada ya kusema hayo, nitawatangaza washindi kwa namna taratibu za mashindano zinavyosema. Washindani wa wanaume walikuwa washindani 6, lakini zawadi kulingana na kanuni za mashindano haya kwa upande wa wanaume au kwa mashindano yote, zawadi inatolewa kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne na wa tano mwisho. Wa sita hapati zawadi. Kwa hiyo tunaanza kuwatangaza washindi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.